Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Alhamisi, Desemba 4, 2022.
Balozi wa Uganda nchini Tanzania, Kanali mstaafu Fred Mwesigye alifanya ziara ya siku moja jijini Mwanza kujionea maboresho ya serikali katika sekta ya uchukuzi, hususan maeneo yanayoiunganisha Tanzania na Uganda kupitia bandari, reli na maji.
Ziara hii o safari hii ni cha kwanza kama balozi ni kuhakikisha kwamba kama kuna mipango ile kamili ya kuongeza kujiunga wakati wa Uganda na Tanzania. Na kuna vitendo vingi vinatendekwa ambao vinasongeza karibu Uganda na Tanzania, na hii meli na kutumia Lake Victoria katika Uganda na Tanzania, Mungu alitusaidia akatuweka majirani tena akatupatia Lake Victoria. Maana yake hii mpango yote ikifaulu yote tunaanza kufanya kazi, maana yake wananchi wa Tanzania na Uganda wataongezekana kufanya biashara pamoja, kujiunga pamoja, kuwasiliana pamoja. Maana yake ile vision ya integration inakuwa inasonga karibu sana.
Okay. So far kwa takwimu ambazo tunazo kutoka TPA, kwa mwaka bandari ya Dar es Salaam inapitisha magari 530 kutoka pale bandarini kwenda Kampala au Uganda.
Anselm Namala ni meneja masoko na uhusiano wa umma, anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa MSCL ndugu Eric Hamis.
Tunaamini kwamba hawa wafanye zile gari za transit zile za transit, tunaamini kabisa kwamba ujio wa meli hiyo itakapokuwa magari 20 madogo itakuwa ni mkombozi wa watu hao ambao kutoka hapa kwenda Kampala watakuwa ni karibu zaidi na gharama zitakuwa ziko chini.
Yes.
Kwa tumeangalia sio abiria pekee, lakini
Kwa upande wa bandari, Ferdinand Nyati ni kaimu meneja bandari za Ziwa Victoria.
Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Balozi kwa kuona umuhimu wa kuja kutazama nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakifanya kwenye kuboresha miundombinu, lakini pia huduma za usafiri. Na ziara yake ilihusisha pia kuangalia maendeleo ya ujenzi wa reli zetu za SGR, lakini pia tulipitisha kwenye mipango ya serikali kuhusu uboreshaji wa bandari zetu, lakini pia tumeweza kumfikisha hapa ambapo ujenzi huu wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu unafanyika.
Ziara ya Balozi Mwesigye ilianzia katika jengo la mamlaka ya bandari kupata utambulisho wa viongozi mbalimbali walioshiriki katika ziara hiyo na baadaye kukagua na kupata maelezo katika maeneo ya miradi.
Long distance.
Here to Kemondo 6 hours, Kemondo to Bukoba 2 hours.
Very good. Happy. Sawa.
Maeneo mengine ni panapotekelezwa ujenzi wa meli mpya, chelezo kikubwa kuliko vyote katika Ziwa Victoria, ukarabati wa meli ya MV Umoja, lakini pia eneo pekee la bandari lenye miundombinu ya reli. Hapa ni Fela panapotaraji kujengwa bandari kubwa ya nchi kavu. Steven Blabwa ni meneja wa uwekezaji mamlaka ya bandari, hapa anamwakilisha mkurugenzi mkuu.
Tulikuwa tunahitaji ziara hii kwa sababu ni wakati mwafaka ambapo tutahitaji kujua tuna kwenda vipi katika kutumia fursa zote zilizopo, na kikubwa zaidi kama tulivyoona sisi kwa upande wetu tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo lengo lake si tu kwa ajili ya Watanzania lakini pia kwa ajili ya ukanda na hususani nchi ya Uganda ambayo wamekuwa ni washirika wetu wa muda mrefu katika kufanya biashara na kunyanyua uchumi wa mataifa haya mawili.
Imarisho la miundombinu na kuongezeka kwa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji katika sekta ya uchukuzi kutasaidia kutanua wigo wa kibiashara na kuimarisha uchumi na udugu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Jina langu ni Edmond Rutajama. Hii ni Meli TV.
Meli TV.